Of all the compact SUVs ambazo zinauzwa Bongo, kwa mtazamo wako wewe hapo, unadhani ipi ambayo ina struggle kwenye mazingira yetu?
Na struggle kabisa ni kuuzwa au kila kitu, okay.
Yani ina struggle in terms kila kitu, hata yani hata kucope na mazingira yetu sisi. Unajua kuna gari ambazo ina cope kirahisi sana na mazingira kwa sababu ya urafiki wa hicho kitu kilivyo, kama let's say service zake sio issue, unajua spares na vitu kama vile.
Yeah. Yeah.
Kuna gari ambazo lakini sisi zinakuwa zina struggle. Kwa mtazamo wako unahisi ni gani?
Nissan X-Trail wanaita ni model.
Nissan X-Trail za kuanzia mwaka gani?
Yeah. Nissan model. I think it's oh, 2014.
2014.
Yeah. 13, 14, 15, 14.
Lakini sasa hizi ni gari ambazo still ukianza kuangalia mtaani bado haziko nyingi sana. And mimi argument yangu mimi hapa, mimi nafikiri the reason hizi gari zipo nyingi ni kwa sababu watu bado hawajaanza kuzielewa. You get it? Ni unajua Nissan wamepitia kipindi kigumu hapa. Nissan wamekandwa. Yaani wamekandwa hii miaka ya nyuma hapa ni bado wanakandwa mpaka sasa hivi, lakini wanajitahidi, unajua.
Dunia nzima.
Na ndio maana ukianza kuangalia kama sasa hivi kwenye market yetu sisi gari ambayo inauzwa sana ya Nissan ni Dualis.
Dualis, yeah.
Yeah. Sio X-Trail tena. X-Trail haipo sasa hivi. Umeona kwa sababu gani? Mtu anaona kama X-Trail mbona kama kubwa, alafu Nissan bwana zishakuwa zina sifa fulani hivi.
Nissan tena X-Trail kuna generation fulani, I think 2012 5 or 4.
Ehe. 205, yani kuanzia 2003 hapa mpaka 2005 X-Trail zilikuwa zina issues kinoma hapo.
Yani huko.
Zile generation ya kwanza.
Yeah.
Kwa hiyo ile imetengeneza fear ya watu kuingia kwenye generation ya pili. Kwa sababu ukianza kuangalia gari kama let's say Subaru SG5, ile generation sijui ya kwanza, za pili zile. So umeona watu walivyo move nazo vizuri, yani wamezitumia, wameingia generation inayofuatia SH, wanaendelea kuenjoy, wanatumia fresh.
Wameenda smooth. SH wana vibe nayo.
Watu wanashinda kuingia kwenye generation nyingine ya SJ, wanatumia vizuri kwa sababu the cars ziko reliable, yani gari halina historia mbaya, kwamba generation ya nyuma haikuwa mbaya kwamba ikawatisha watu.
Yeah.
Ukija kwenye X-Trail sasa, generation ya kwanza ishawakanda watu.
Wanaendelea nazo. Ishakanda. Mambo ya Mitsubishi Outlander hayo.
Ehe, yale yale. Kwa watu wameingia upepo, wakapata alternative Dualis.
Ndio wakaishi nayo.
Wakaanza kuishi na Dualis. Wanaishi nao, wameizoea nini fresh. Wameshasahau kama kuna X-Trail generation ya ngapi? Ya tatu. Kuna ya pili ya mwaka 2010, 11.
Oh yeah. Hapo hazionekani hizo.
Ndio hicho yani, afu they are very cheap. Ni magari rahisi, bei rahisi kinoma.
Hazionekani kabisa.
Hazionekani kabisa. Wameshaisahau kwamba generation ya pili, motherfucker, wamesahau kama kuna generation ya tatu kabisa.
Ah,
Generation ya tatu ambayo imeanzia mwaka elfu mbili na ngapi? 2012, 12 mpaka kuja 13. Wameisahau. Lakini washajifunza, they are good cars.
yeah. But yeah, instead of jumping to them like mapema.
Ehe. Kwa watu wanaogopa sasa. Kwa ni unaweza kuona kwa namna kwamba like, yeah, of course kweli Australia ina struggle. Lakini kwa sababu ya bad reputation yuko nayo miaka ya nyuma. It's the same thing ambayo tuna experience kwenye Outlander kidogo. Outlander na yenyewe ni victim wa hicho kitu.
Yeah, Land ilikuwa victim sana. First generation zilianza kupotea kabisa, ni watu wakaanza kucompare na zile RVR zile.
Yeah.
Sijui nani sio majina gani zamani kipindi kile tunaziita zinaitwa au no, lakini hizo zilipoharibu jina kabisa, ni no one went back to Outlander.
Yeah. No,
Zimekuja hadi the only Outlanders zilizoanzia mwanzo, watu wameanza generation ya pili, lakini the new facelifted model ambazo na kama ukiangalia vile kama Mitsubishi Lancer, hizo ndo second ni facelift 10 ya kuendelea Lancer.
yeah. Ile ni kuanzia mwaka 2010. Yeah, ndio imepewa hiyo ile nani fulani kama ya Lancer ya Evolution.
Ya watu wana believe kwamba ile ndo angalau kuliko hii second generation ya mwanzoni.
Zamani.
Yes, ndio ya mwanzoni ina changamoto, lakini kuanzia za 2004 kushuka, umeona, kwa sababu 2003 4 ndo transition, huwezi kutoa gari transition kaa ndo hapo hapo tu ndo wanafanya 300 series wamechukua mwaka jana.
Yeah.
Tuwape muda. Tuwape muda kidogo.
Tuwape muda kidogo.
Tuwape, hamna mtu anaweza kilomita 100,000. Tuwape muda.
Hamna, afya bado yani tuwape muda kweli.
Tuwape muda.
Hii kitu tushaongeaga before kwamba tusipende kununua magari ya mwaka huu, yani like gari imetoka mwaka 2023.
Yeah.
Ni new car, new engine, everything is new.
Ni kila kitu.
Alafu wewe Sema lakini still mara nyingi watu ambao wanafanya hivyo huwa wana maamuzi.
Huo ndo wa kwanza.
Kwa unakuta mtu anaenda kununua Range ya 2023, huyu mtu tayari of course inawezekana kwenye parking yake ana Kilimo Kwanza, ana Ford, yani magari yapo.
Yeah, of course, of course. Anajua anachokifanya. Magari yamejaa ni.
Kwa na ndio maana unakumbuka tulishaongea kwa point kwamba tunasema Watu pekee ambao wanaweza waka afford ku test new technologies ni watu wenye hela.
Yote ni hela eh.
Yani like that's it, yani hivyo kwamba sisi wengine hata tusikilizie kwamba kama sasa hivi tunamwangalia yule Dr.
Tasubiria.
Msukuma sijui tunasikilizia kilimo kwanzake.
Eh, mama mtu alifika 100,000. Leo kuzungusha zungusha huko.
Kwamba hii V6 inatoboa kweli kwa kinani sijui yule bongo
Na bongo na salfa yuko ni mafuta. Tupe muda.
tunasikilizia, ila baada ya miaka mitatu minne, sasa hapo na sisi ndo tunaenda kwanza by that time ile engine ya Land Cruiser V6 ya 3.5 au 3.3 inaweza ikapata kwenye Fortuner.
Unaanza na
Maana Toyota hawashindwi.
akawia jamaa na anazingua sana. Inchi moja gari 20.
Toyota hawashindwi, yani kwamba sasa hivi mtu anaona sababu the same engine mimi nimekuja kuikuta kwenye nani? Kwenye Sequoia hiyo ni like ya Marekani.
Siku ya kule States. Yeah.
Same engine.
So
Toyota, I'm pretty sure Toyota Tacoma na yenyewe itakuja na hiyo hiyo engine.
itakuja pia hiyo hiyo au Highlander.
Kwa hiyo mimi hata nikijikaza nikijisikilizia naweza kukuta kwenye engine kwenye Crown.
Ah, TUR ilifanyaje?
Yeah. Unaweza kukuta kwenye Crown mwangu sasa mwanangu mimi engine yangu ipo hapo kwa yani ni kwamba tu upo juu.
Majesta wuu, timu zetu TUR
Ila mimi nipo chini, lakini same engine, same gearbox, twende sasa.
pale pale.
Tuondoke. Kwa yani yeah, You are saying nani kuhusu Outlander?
Yeah. Kwa yeah, the transition hiyo imeleta new fear sana, umeona. Lakini kuanzia 7 hizi kama ni test drive it's perfect, yani kwenye corner maneuvering iko vizuri sana, ni sharp, umeona.
Iko vizuri sana. Yeah.
Jamaa mwenyewe anasema amekaa nayo, alivyoniambia eti bado kaa nayo wiki nzima, sijui hajatia hata coolant mwanangu.
Du.
Alafu trip zake ni kule town, Bunju town, town Bunju.
Na inatumia maji tu au yani wanaalika maji ya kawaida?
Akaweka coolant yenyewe ni coolant imeisha, yani kutoka gari imenunua namba DU DY imenunuliwa kuja kachange mara moja tu leo.
Alika kula nzini. Mpaka leo.
Those are 2 years bro.
Ah, unajua ndo watu ambao wanasema hiyo gari ikija ikamlogea si. Inaloga, imeloga big time. Sababu hamna tatizo baya kwenye gari kama tatizo la cooling.
Yeah.
Yaani ni issue kubwa kishenzi. Gari ikaanza kutatizo overheat.
Sasa wengi wana believe kwamba hiyo tatizo sababu ya huku nini, yani shida kule ndio ametutoka hapa tuenda Mwenge tu, ah, kwani cheki kila saa engine, lakini najui huu nchi mkoa huu wa joto, na wasema mkoa wa Dar es Salaam sio kwa nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo unasema "Ah, nenda tu Mwenge tu hapo, yaani wiki mbili unapita, ah, nenda tu hapo Bunju, nenda tu hapo, nenda tu hapo."
Yeah.
Nakuja kunoke just because of ignoring check ups na lakini yeah, I hope labda watu wataanza kununua hii third generation ambayo ina hybrid.
Inakuja kuna nini, yeah. The Mitsubishi, eh? Outlander the third generation. Hivi ikoje kwanza?
Hiyo ina ugly face kama ile ya issue za personally kununua sura yake kama excited nini.
Wait, wewe si ndio juzi kwenye group kuna vitu kama like I recommend you guys buy this car. Mimi personally kununua.
No, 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 kwa ajili ya uso hivi.
Ina muonekano mbaya.
Mbaya.
Lakini no, yani no offense, me I'm gonna be honest.
Mambo kama juju.
Mimi kiukweli Outlander sikuwahi penda generation ya kwanza. I totally hate generation ya pili na muonekano wa ovyo kinoma. Generation ya tatu, bro, ukija kuangalia generation ya nne is even worse. Generation ya nne na chrome likubwa pale mbele la aluminium, yani just ina shout no mwanangu, yani it's like ushawahi kuangalia movie ya Aliens?
Nakusomea fulani.
Yeah, yani like imekaa kama lina, it's screaming at you like yeah, yani huku machrome machrome like ah. Lakini generally Mitsubishi in general hawana designing nzuri sana.
No.
Nenda kaangalia kama pickup ya ile Mitsubishi Triton mwanangu.
Yeah, okay, yeah. Lakini kichwa Mitsubishi la graphic design inabidi aweke mtu from Europe labda.
Yeah, probably.
So many Japanese like
Yani those guys, sababu imagine Pajero yenyewe imegoma kubadilika mpaka leo. Yani mpaka imekuja imestaafishwa Pajero haijawahi kubadilishwa. Yani vile vile yani muonekano wake ule ule, yani everything is the same. Sasa yani
kwa upande wako unaona hivi ambayo at least imekuimpress so far.
kwenye compact SUVs
Yeah, so far zilizofanya reviews. Umeendesha kuona yes, this one hata first daughter hii kabisa kwanza ishi nao.
yeah, sasa okay, that's a very tricky. Mi yani personally kwenye gari mi napenda ile feeling ya nikiendesha gari natakiwa ni feel kama naliendesha. Yani ile gari nione kama nimelivaa. You get, yani kama nguo hivi, yani nikiendesha ni sitaki nisikie kama kule mbele kuko disconnected na nyuma.
Yeah.
Yani ni kama naendesha viparts vimeunganishwa.
Unaonyesha
Ehe, sasa yani gari ambayo imeweza kunipa hiyo feeling kwenye compact SUVs ni gari kama mbili hivi, I would say. Gari ya kwanza, well, this is very strange. I know it's going to be very strange, lakini that's the truth.
Gari ya kwanza ni Volkswagen Tiguan.
Okay, Tiguan ni sawa.
Najua ulikuwa utegemea hata kwa
Sitegemei. Tiguan.
yani sasa the feeling unaipata kwenye Tiguan ukija ukaendesha Touareg, man, yani it's 100 times better.
Yeah. Yeah. Heaven.
Yani sasa ni yani unaona gari mwanangu, yani you feel kwamba like unajua unaendesha gari hata ukiovertake zile kuna mkoani ukiovertake na unaipimia na mbele pale, hata likitokea kule gari mbele, yani mimi napita katikati, yani drop unapita, yani kwa sababu jinsi gari ilivyokuwa intact, yani inavyotembea, yani it drives like one unit, yani inaendesha kama ushashika jiwe ukilishika unavyo ile unajua like unavyo ile texture yake, ile weight distribution yake ilivyokuwa perfect, huoni kama limezidi upande mmoja, yani it's just perfect yani.
Natoboa hapa. Nati zote zimekaza. Eh. Yeah. Na iko pale pale ni.
Exactly. Sasa ni Tiguan, alafu nimepata the same feeling with the Mazda CX-5.
Okay.
Mazda CX-5. Mazda CX-5, I like Skyactiv.
Skyactiv.
I'm gonna give them kama kwenye 10 kama
Yeah, Skyactiv yani Mazda hapo ametoboa.
yani pale Mazda na kiwa watapiga hela kinoma bongo.
Bon, wape muda.
Kwa sababu unajua sasa hivi Mazda like kuna moja ambayo imekuja leo. Jamaa ananiambia amenunua milioni 25.
Yeah. E6 65.
CX-5. That means zimeshuka bei. Mwaka jana Mazda ilikuwa ni milioni 33. Au 25. Mimi nishasemaga siku moja nikasema Mazda inakuja kuchukua nafasi ya Subaru SH.
Yeah, for SH, yeah.
Yaani jinsi Subaru SH ilivyonunuliwa. Sawa. Gari ambayo inakuja kureplace Subaru SH ni Mazda CX-5.
No, 65.
It's a yani ni
Ipo naona it's better. Diesel petrol. Kwa kwetu hapa Dar es Salaam, Tanzania.
well sasa hapo hey. The thing is it's 50-50. Yani kumsi kumsa. Yani both engines ziko vizuri kinoma. Sawa. Na lakini pia both engines zina complications zake. You get it? Yani tukija kwenye engine ya diesel tunakuja kukutana na zile zile issues za kwenye engine za diesel, mambo ya EGR, sijui DPF na nini. Unajua?
Yeah.
The usual stuff. And zinakuwa ni issues kwa kwetu sisi huku Bongo, lakini kwa wenzetu kule those are not issues.
Yeah, those are not kabisa.
Issues, especially ukinunua gari ambayo ni 0 kilometer. Come on, you have to worry about EGR, no.
It's fine kabisa. Yeah.
Bongo sisi ndio kununua hizi gari ziko used. Zile systems zimeshaanza kuchoka.
Choka.
So we are facing an issue ambayo sasa yani kuzitengeneza hizo system inakuwa ni too expensive. Umeona? Alafu ukija ukajumlisha na issue kwamba watu hawana elimu ya hivyo vitu, it's even worse.
Elimu kwenye gari.
Kwa sababu kufanya DPF regeneration ni kitu ambacho mtu kwa watu unafanya. Umeona, you can do that. Lakini je, una elimu ya kwamba kuna hicho kitu kinataka kifanyike kwenye gari?
Ifanyike.
No. Imagine upo zako Kigoma huko, uko Mwanza, uko wapi? Ulisikia East Cars wanaongelea kuhusu Mazda CX-5, gari kazuri kanachanganya haraka kinoma, wakavuta. Bado weka nako gari ifike speed 60, ifike speed hata 80, haina nguvu. Those are the issues.
Haina nguvu.
Sasa yani huyo ni upande wa diesel. Ukija kwenye upande wa petroli na kwenyewe kuna issue zake.
Yeah.
We all know jinsi gani engine ya petroli ya Mazda CX-5 inakuwa complicated.
Faja.
Not fragile in sense, it's just complicated. Yani unajua bro, yani kuifanya engine ya petroli ikaenda lita 1 mpaka kilomita 20, sawa, kwenye gari ambayo ina almost 1.5 tons, 1.5 tons, sawa, 1.4, 1.5 tons, lazima umefanya kazi mwana.
Tano kubwa kubwa sana.
Sasa Mazda yenyewe kazi wameifanya, na tatizo linakuja ni kwamba ile kazi uliyoifanya ni Mazda wenyewe ndio wanaielewa.
Unajua ama
Sisi wengine yani itabidi ndio hivyo sasa, yani uwe mtundu kweli kuweza ku figure out exactly nini kina go inside kinatokea ndani ya engine ya Mazda. Lakini uzuri ni kwamba Kenya sasa hivi wako vizuri, wana watu
yeah, Mazda level iko juu sana.
na uzuri ni kwamba sisi na Kenya ni ndugu, kwa hiyo tuna share expertise na nini, kwa yani in time hizi gari zitakuwa zina kila mtu atakuwa anaweza kuzifix. Yani ikitokea tokea tatizo linakuwa linasolvika kirahisi tu, na kwa sababu sasa hivi ulimwengu sasa hivi everything is online, hamna kitu kinashindikana.
Yeah.
Umeona? So yani to me on my end I think Tiguan na Mazda zimenipa a very good experience ya compact SUV and as compact. Tukija kwenye haya mengine haya, yeah. I mean like yako vizuri, don't get me wrong, lakini yeah, yani ile feeling mimi
Inakaa. Mimi unajua gari gani?
najua shalijua X3.
Ushalijua. Ah. Ah.
Kama mimi niliongea sana sasa, kwa nini?
Sikuamini unajua.
Yeah.
X3 kwa vile? Yaani kidogo niseme hii 20 series au ile kushuka ile ngumu sana. Ile.
Wewe wakutoi mule, yani nikawapiga wakazi wakutoi.
Ah, mule. Yaani kutoka Noah naona yule. Tutamia pale kwanza.
Lakini no, it is, yani afu sio unajua X3 wewe mwanangu ilikukaa yani. Ndio ulikuwa unajua umeendana na gari yani. Wewe pengine ukaa kwenye magari mengine nikaa kwenye gari na kaburi kangu kadogo, yani inaonekana kama huyu utakuwa houseboy. Huyu houseboy anaenda sokoni.
Kama ilivyokuwa kwenye nini? Vanguard siku ile. Siti ya nyuma kule. Yeah, niko it's comfortable lakini it's cheap.
It feels very cheap, yeah.
Bado au nikae kwenye SJ ile. Sija nyuma kwenye driving kule. I didn't feel it yani najua unaona gari gari nakwambia sawa njoo basi. Naambia kuna kitu nakosa. Kaja X3 ni aje pole.
Ndo wewe, ndo nilikuwa nakutafuta.
Ndio.
Yeah.